Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Tumetoka kuletea story kwamba bwana Petmani wa kuache, inavyoonekana ni kwamba tayari issue ambayo alikuwa anihangaikia kwa muda mrefu ya yeye kuweza kupata haki ya kuweza kuonana na mtoto wake, kuweza kuparticipate kama baba kwa mtoto wake, issue ambayo ilikuwa inamtesa kwa muda mrefu na alikuwa akiililia serikali iweze kumsaidia, kwa sababu Esma Platnumz ni kama vile alikuwa amesha mtoa yule mtoto kwa babake. Kwa maana yake ni kama alikuwa anajimilikisha mwenyewe mtoto, kitu ambacho Petmani alikuwa anakiona kabisa hiki hakifai. Unaona bwana, na kweli inavyoonekana ni kwamba swala lake limeenda vizuri, serikali imeweza kumsaidia na sasa hivi amepata haki na kila kitu cha kuweza kuonana na kumfanyia mtoto wake kila ambacho anakuwa anakipenda kama baba, kuparticipate kama baba kwa mtoto. Unaona bwana, vitu ndo kama hivyo. Picha ya pamoja imeweza kupostiwa kwenye akaunti ya Instagram ya Petmani. Petmani mwenyewe ameweza kuiposti ikiwa imeonyesha akiwa yeye pamoja na Taraji, pamoja na mtoto wake pia ambaye ni yule anaitwa Petiti Junior. Unaona bwana, mtoto wake wa pili ambaye kampata kwa mwanamke wake wa sasa hivi ambaye yuko naye. Kwa ni furaha kweli kweli, mastaa mbalimbali wameweza kumpongeza kwa hilo, lakini pia watu wengi sana wamemwambia kwamba bwana, sasa hivi usifanye tena makosa, mwisho wa siku tena ukanyang'anywa mtoto. Muelewane hivyo hivyo, muendelee kulea familia yenu kwa pamoja. Sasa Esma bwana, siku ya jana alikuwa kwa Haji Manara na alikuwa pale kwa sababu kulikuwa na 40 ya mtoto wa Haji Manara ambaye ni Ghalibu. Unaona bwana, sasa akapata kufanyiwa interview na akawa ameulizwa, tumeona picha ya Petmani akiwa na Taraji kwenye akaunti yake Instagram, vipi bwana, ameshamaliza yale mambo? Kwa sababu kiukweli hakuna mtu ambaye alikuwa hafahamu kwamba Petmani anapitia mazito sana, mpaka Mange Kimambi akamwambia aandae milioni kama ngapi, milioni 3 4 sijui milioni 5 ili aweze kusaidiwa. Yani Mange Kimambi amtafutie mwanasheria, mwanasheria wa familia ya Mange Kimambi amsaidie Petmani aweze kupata haki ya kuonana na mtoto wake. Kwa sababu alimwambia kwamba bila pesa unaweza usionane na mtoto wako. Kwa maana yake hiyo kesi yako ni ndogo endapo utapata mwanasheria mzuri. Unaona bwana, kwa hamna mtu ambaye alikuwa hafahamu kwamba Petmani hangaiki kupata mtoto wake. Sasa Esma baada ya kuulizwa kuhusiana na hiyo issue, majibu ya Esma ni haya hapa. Esma alichojibu.
Yameisha, yameisha ya amani kabisa. Hata sasa hivi ninavyotoka hapa, babake alikuwa nyumbani, alikuwa na mtoto wake kabla hajaja hapa, alikuwa naye. Kwa hiyo yameisha. Ya, tupo.
Sasa huyo haitwa
Yaani mimi na yeye hatuna tatizo, hatuna tatizo kabisa. Yameisha, sio kwamba yameisha ndio kwamba eti hamna. Yaani yupo tu kwa ajili ya mtoto wake. Yeah.
Na majukumu mengine ameanza kutimiza kama kawaida. Maana alikuwa analalamika bwana.
Yameisha.
Okay, Esma hajawahi kutamani kuwa na mtoto wa kiume labda?
Natamani sana hata kesho. Natamani. Ila bado sijampata mtu ambaye nahisi naweza, mtu sahihi.
Tunasubiri. Okay.
Yeah.
Ukifiki huyo mtu sahihi ambaye unamzungumzia ni mtu ambaye unahisi ana vigezo gani kwako?
Ni mtu ambaye tutakaelewana mimi na yeye. Ni mtu ambaye mimi nikimwona, yani mtu sahihi utamuona tu. Utavyoanza naye utamuona, unajua kabisa huyu mwanaume sahihi kwangu.
So yeah, baada ya Esma Platnumz kuwa amezungumza hivyo kwamba bwana yale yameshaisha, yalikuwa ni ya mpito tu, sasa hivi kesi zote wameshazimaliza, wanalea mtoto wao, lakini anasema si kwamba eti wanarudiana, nope, hawarudiani, lakini tu wamemaliza sakata ambalo lilikuwa likiwakabili. Unaona bwana, wameshalimaliza. Na Esma anasema anatamani kupata mtoto wa kiume, lakini mwanaume sahihi ndo hampati. So inavyoonekana labda kuna wanaume ambao wanaenda kwa Esma lakini anaona hawa si sahihi kwangu.
Kuna mwanaume fulani hivi ambaye Esma anamtaka, kuna vigezo vyake ambavyo ni kipaumbele, ambavyo anasema kwamba nikimpata mimi mwanaume tukaelewana. Kwa maanake kuna vigezo vyake ambavyo anavo, akipatikana mwanaume wa hiyo basi wataelewana na Esma. Nataka niwapitishe kwenye comment mbili tatu hapa za watu. Yakaja akasema nimekupenda bure kwa kuliweka hili swala sawa. Swala la Petmani pamoja na Taraji kama baba of course. Ilitakiwa hayo maswala bwana yasiwepo sana. Hapa mwingine akaja akasema umechemka Esma, Petmani hafai. Mimi namfahamu kama vipi, nifuate nikupe usajafuzi wake. Yakaja akasema kwamba nimesema ukiona baba anampenda mtoto sana, jua anampenda pia na mama. Petmani na Esma bado wote wanapendana. Ipo siku watarudiana tu. Naona bwana kwamba huyo sijui ni theory gani ambayo anaitumia. Anasema ukiona baba anampenda sana mtoto basi jua lazima hata mama pia atakuwa anapendwa. Lakini kuna wengine ambao unakuta wanapenda watoto wao lakini mama hamna kabisa. Mwingine pia akaja akasema njoo tujifunze Kiingereza. Huyu akaja akasema alhamdulillah. Huyu akaja akasema pia kwamba hongera sana Esma kwa kuweza kuyamaliza hayo. Mungu aweze kuwalinda na kuwabariki muweze kulea mtoto wenu pamoja vizuri. Yep. Hiyo ndo mambo ya kutakiana mema jamani, kutakiana heri kwamba Bwana jazidi kwa bless, wasirudi kula ambako walikuwa kwenye maugomvi ugomvi na nini na vitu kama hivyo. Kwa Petmani pia hapa baada ya kuposti hapa picha akiwa na Taraji pamoja na Petiti Junior, alafu tu akaja akaandika family. Unaona bwana, family. Wolper akamwambia ongera, Auntie Ezekiel ongera, Country Wizzy ongera, Zari Nation ongera, Elizabeth Mike ongera, JK Shupa ongera, mzee Kami Sothman akamwambia mastaa bwana wakilia kwenye mitandao tu shida inaisha, ila mimi hadi nichukue barua kwa mjumbe. Young Lunya akamwambia dada na kakake, Rich Mitindo mapacha, kamanda mzee mkavu wao umeweza, Maimartha ongela. Hapa mastaki ukweli ni wengi kweli kweli waliompongeza. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.